Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 Sahili Geraruma amekataa kukabidhi pikipiki kwa kikundi cha vijana wa stendi kata ya Ilembula baada ya kukosekana kwa bima za pikipiki hizo. Taarifa ya Tatu Abdalla inasomwa studio.
Kupitia mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri, vijana wa kata ya Ilembula wamenufaika na mikopo hiyo kwa kukopeshwa pikipiki zilizowawezesha kufanya biashara bodaboda, hali inayoingizia kipato na kuinua uchumi wao.
Jumla ya vikundi vilivyonufaika ni vikundi 22 vya vijana vyenye wanachama 151.
Sasa hizi imefikia hatua tunarejesha serikalini shilingi 6,250 ambayo inatusababisha tunakidhi mahitaji yetu, pia inasababisha ni tusionekane kama utafutaji wetu ni mgumu sana.
Huu mkopo unatusaidia kama vile kupunguza ile, kwa sababu tunarejesha marejesho chini tofauti na yale marejesho kwa mtu binafsi.
Madereva hawa wamesema mkopo wa halmashauri hauna riba kama ambavyo wanavyotoza riba watu au kampuni binafsi katika biashara hiyo.
Mshukuru Rais Samia kwamba ametusaidia vijana, tumepata ajira, hatukai mtaani.
Na tunajitahidi tena ili hadi siku ya mwisho ile ya mwezi wa 9 tuweze kufanikiwa kumaliza mkopo salama, tusio na deni lolote, ili hata tunavyoomba tena mkopo mwingine ionekane sisi kikundi chetu kipo imara kwa ajili ya utafutaji wa fedha.
Mwaka mmoja baadaye wanapata bahati ya kukaguliwa na Mwenge wa Uhuru ili kupata ridhaa ya kumiliki pikipiki hizo, lakini isivyo bahati wanakosa bima ambayo imemtia mashaka kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2022 Sahil Geraruma.
Kwa kutokuwa na bima za umiliki wa vyombo vya moto vya matumizi ya chombo cha moto, utakuwa haupo tayari kutoa hizo pikipiki kwa vijana wetu mpaka bima zitakapopatikana kwa vijana wetu.
Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Lauteri Kanoni ametoa saa 48 ili kukamilisha zoezi hilo.
Mkurugenzi wa halmashauri pamoja na OCD muhakikishe vijana hawa wameshakata bima, na siku inayofuata nitakuja kuwakabidhi pikipiki wakiwa wameshakata bima.
Hata hivyo, madereva hawa bodaboda wametakiwa kuhamasisha vijana wenzao kujiunga na vikundi ili kuweza kunufaika na mikopo ya halmashauri.
Na wao wajikusanye kama hivyo. Inawezekana labda wao si bodaboda wakatumia pesa hizo ama mkopo huo kwa kitu chengine. Umeelewa? Kwa na nyie muwe mabalozi kwa wao.
Khalid Gangana, TBC.